Wanataka kutenganisha Wakenya chini ya ukabila, tuseme shetani ashindwe. Na wale wote ambaye wana njia njema, taifa inaundwa, inasikizwa, inaeleweka chini ya katiba yetu. So we need that unity as Kenyans. Tukuje pamoja, tuzungumziane, tuone ya kwamba askofu akitoka Makueni anaweza kusema neno na sisi tukasikiza. Tubadilishane mawazo namna hiyo, na Mungu anaweza kutujalia na kutusaidia. Tunataka watoto wenye nidhamu kutoka katika familia. Nashukuru kanisa hii, nimeona mnalea watoto na mmeleta kanisani, na nikasema Mungu ni wa ajabu. Kama dhehebu zote ingefanya vile na wazazi, hakuna mtoto angeweza kuchoma mashule. Jambo tunataka tuulize halmashauri ya mashule na sponsors ya shule, canteen ambaye inawekwa kwa compound ya shule, mimi kwangu nataka kusema iondolewe, kwa sababu ndio wenye kuuza viberiti, kuuzia watoto kuchoma shule. Kama wasichana wameanza kuwa wenye kuchoma wasichana wengine, wamechoma watoto pale, na nilipouliza tukapata ni wasichana wamechoma wasichana. Sasa taifa imepotea. Naombea watoto wetu, shetani ashindwe. Wakristo tuseme shetani ashindwe, sababu tunataka kulea watoto kwa njia ya Ukristo. Watoto wasipokuwa discipline, sisi ndio tumeharibu watoto. Unakuja mkutano kama huu, badala ya kuzungumzia umati kwa heshima, unaanza matusi na watoto wako. Hivyo ndivyo watoto wanapeleka tabia hiyo mpaka kwa mashule.
Tupendane kama Wakenya. Na siasa, watu ambao wanataka kuingiza jambo lolote kwa siasa, hata jambo ambalo linasaidia Mkenya, wewe unataka uchochee. Hii mambo watu wamekimbia huko nje, wanakimbia kusema ati rais analeta Ebola Kenya. Rais hajaleta Ebola Kenya. Wakijenga quarantine ambaye ni President Uhuru Kenyatta alisign agreement. Hiyo ni preparedness ambayo in case tuwe na maafa inakuja, tunakuwa na mahali watu wetu wagonjwa wanapelekwa. Lakini wachochezi wamekimbia kusema rais ameleta Ebola Kenya. Tafadhali tukemee watu ambao wanachochea, sababu hii uchochezi itatupeleka mahali pabaya. Kama kuna jambo watu wa kanisa tuombee wa Kenya wabadilike, wawe na roho ya utu ya kupendana. Na haya mambo tunaona kwa mashule itapotea. Sababu wewe mzazi ukikosa nidhamu, wewe unataka mtoto wako akuwe na nidhamu?
Wale viongozi wachache hapa Uasin Gishu ambao mnasukuma ukabila mbele, hamutakuwa na nafasi. Tutasimama kidete na kanisa na viongozi ambao wanajua mahali pa kuelekea watu. Kiongozi kama Farouk, na tunakuombea.
Hip hip.
Seek first and follow Christ.
Attention.
The third anniversary of our diocese. Thank you for
Attention.
Tuna Mungu wa karibuni Mheshimiwa Safaruk katikati.
Mungu mwenye usifu.
Mungu atutakaze. Tuomba kwamba Mwenyezi Mungu Baba wa Bwana, kupitia wewe tunajua kwamba wafu huwa hai. Bwana Yesu.
2, kuanzia 2, sura ya 2. Nikashika njia iendayo kisima cha choka, kuwa zimebomoka na malango yake zimeteketezwa kwa moto. Nikarejea hivyo, wala mashehe hawemu, ili tusiwe shutumu. Mkono wa Mungu wangu ulivyokuwa. Geshemu na Mwarabu walitucheka wakatudharau.
Kwaya ya St. Michael's Power.